Ambao mnafuatilia vipindi vyetu katika social zetu za media, hasa kwenye channel yetu hii pendwa ya Bongo Media. Sisi ni jukumu letu na ni kawaida yetu sisi kukuleteni vipindi mbalimbali kwa sababu tunataka mburudike na mfurahi. Leo tena kwa mara nyingine nipo na Muhammad kwa ajili ya kudiscuss mambo mengi sana ambayo yanahusu jamii na yanahusu dunia, kwa sababu dunia ndio kila kitu. Mambo yako yote unafanya duniani, sawa? Kwa yoyote yanayotokea katika duniani, basi ni muhimu kudiscuss na kubadilishana mawazo ya hapa na pale. Naomba akusalimini tena leo kama kawaida yake, ili tupate tuendelee na kipindi. Karibu wasalimie.
Asante sana ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Okay, baada ya salamu leo tuna mengi ya kudiscuss. Tuna mengi ya kudiscuss na watu wengi sana wanapenda sawa kudiscuss vitu vya maana. Nafikiri bila shaka na sisi hapa tunadiscuss vitu vya maana.
Naam,
Kuna vita sasa hivi vinaendelea katika nchi za wenzetu huko nyuma, ni Marekani na Irani, si ndio hivyo?
naam.
Unafikiri sababu sasa ni nini kwani mpaka wakapigana vita hivi?
Nashukuru, sababu zipo nyingi, lakini Marekani, nchi yoyote ile inayopigwa na Marekani, kama utapeleleza, basi hiyo nchi lazima iwe ni ya Kiislamu.
Ndio.
Kwa hiyo Marekani mshirika wake ambaye kwamba anafuatana naye na kuwa ni Israeli, ambaye kuwa katika mazingira ya Myahudi ndo anaoungana pamoja.
Naam. Okay. Okay.
Kwa hiyo sababu ya kwanza wanaoidai wao ni sababu ya nyuklia, ambayo kwamba Marekani yeye hataki katika dunia nchi yoyote imiliki nyuklia, kwa sababu hii nyuklia ndio silaha hatari sana duniani, inapiga masafa marefu.
Okay.
Lakini vile vile wataalamu wa mabomu wanasema kwamba inapopiga nyuklia sehemu, basi inakuwa inaacha shimo, yani inachimbua kama shimo, kwa sababu ina sumu.
Kama handaki inakuwa. Okay.
Kwa hivyo silaha hizi yeye bwana wa ulimwengu anatakiwa awe nayo yeye, kama yeye ndo anajiita bwana wa nchi hii Marekani, anatakiwa awe nazo yeye.
Marekani hiyo.
Lakini cha kushangaza, mbona yeye anakataza wenzake, lakini mbona yeye anakuwa nazo? Kwa hiyo yeye kwa sababu kajua ni kitu hatari, mtu akiwa nacho hata yeye akipigwa atapata athari.
Hapo sasa.
Kwa hivyo hataki yeye awe nacho mtu mwingine, anataka awe nacho yeye tu.
Okay.
Kwa hivyo Iran wanazo nyuklia ambazo kwamba hizo Marekani anazikataa, na nchi yote ambayo kwamba ina silaha hizo Marekani inakuwa anaichukia na anafanya mpango wa kuziondosha au wa kuipiga hiyo nchi. Hiyo ni sababu ambayo kwamba wao wanaidai wao.
Okay. Okay.
Lakini sababu ya pili hiyo ni ya kwanza.
Ile ni ya kwanza, sababu ya kwanza.
Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni Uislamu. Kiufupi, Marekani hajawahi kupenda nchi ya Uislamu.
Okay.
Au akiingia katika nchi ya Kiislamu ni kwamba ana mambo yake atataka kufanya.
Ndio.
Ana mambo yake ambayo kwa yeye kashayapanga kwa ajili ya kudidimiza na ukiona kama mnapatana nchi ya Kiislamu, kwa mfano Libya, wao kwa wao walipigana kwa sababu pale ni Marekani. Yaani Marekani, nchi yoyote unayoiona inapigana nchi ya Kiislamu, unajua Marekani pana mkono wake.
Ndio.
Na Marekani mwenzake anakuwa ni Myahudi ambaye kwa ni Israeli.
Okay. Ndio.
Tayari na mwana Israeli yeye anakuwa anapigana na nani? Na Palestina.
Okay, ndio.
Kwa hivyo lengo la huyu Msraeli ni kuweza hizi nchi za Afrika Mashariki ya mbali na Mashariki ya Kati zote yeye adidimize.
Okay, ndio lengo lake hilo.
Lengo lake Uislamu udidimize, we hapana Uislamu tena.
No, basi mtihani kwa
Lakini hichi kitu hakiwezekani kwa sababu Uislamu ndio dini itakayokuwa mpaka kiyama.
Naam, naam.
Hata wakapigana vipi hawezi wakawashinda wale, kwa sababu Uislamu unasimamiwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo katika mfumo wa kuondosha Uislamu mojawapo ni kuzipiga zile nchi za Kiislamu, hususan zile nchi ambazo ni maskini, nchi kubwa kubwa.
Na nchi kubwa kubwa.
Ajua akipiga Irani, Iraki, ale akipiga nchi hizo tayari itakuwa kashapunguza robo ya Uislamu katika ulimwengu.
Okay.
Lakini na wale wamejipanga, ina maana hivi ni vita, sio kama anapiga, wanapigana, mashambulizi, wanashambuliana, kwa sababu na yeye pia anapigwa vile vile.
Wanapigana mashambulio. Okay.
Na rais wa Marekani huwa ndo anapangwa ndio rais wa dunia. Maana yake dunia nzima hii lazima ufuate sera ya Marekani.
Okay. Ndio.
Na hii sera ya Marekani inakuwa inapangwa Vatican tayari, ambako kwamba kule ndo kwenye kanisa kuu la Roma ambalo viongozi wote wakubwa wanakutana kule, na kule ndo kunakoamuliwa kila kitu.
Okay.
Kwa hivyo atakaye kuwa rais wa Marekani kule ndo anakuwa rais wa dunia. Yani atakaye pangwa kule, kama wewe ndo rais wa Marekani Trump, wewe ndo rais wa Marekani. Kwa hiyo anapanga kule mara hii rais awe nani. Kwa hivyo yule atakaye kuwa mwaka huu, mfano mwaka ujao rais wa Marekani ni nani, yule ndo anakuwa ni rais wa dunia. Kwa hivyo moja kati ya mipango wanayopanga kule Vatican ni kuhakikisha Uislamu unasambaratika katika dunia, kwa sababu Waislamu ni wengi. Na ndio maana hii hata katika kipengele kile cha uzazi na kuwa wanatumia sana kwamba watu wazee wawili, wazee watatu. Lakini Uislamu unasema kwamba tazawwajul waludu alwadud fa inni mukathirun baha fil yawmil qiyama fi umamil ukhar.
Alwadudu,
Mtume ndo anasema oweni mnawapenda na wanaozaa, hakika mimi nikajifaharishe kesho kiyama kwa mitume mengine iwe ni fahari. Sasa wanatumia hata mfumo wa kuwapunguza Uislamu katika uzazi, na Miislamu iliyokuwa na maana niite Miislamu iliyokuwa haina akili inafuata mijinga, ndio nasema ni mijinga, kwa sababu lengo la Uislamu katika dunia ni kuwa wingi.
Maana ni mijinga,
Tayari Uislamu ushaeka mpango mzima kwamba mtu akwamba hafahamu aje afahamishwe, watu wanaojua dini wapo, kwamba ukitaka usizae papo kwa papo kama photocopy unafanya jambo gani? Watu waliosoma wapo katika Uislamu. Kuna njia zipo unazitumia na huzai papo kwa papo, kuliko kujitumia ule mpango ulioanzishwa Marekani tayari katika kudidimiza Uislamu. Kwa sababu gani wanasema kwamba wanasema wanapofika miaka 2000 mbele, yani tangu kipindi hicho wanapanga, yani Ukristo itakuwa uko chini, kwa sababu Uislamu akizaa watoto 10, Kristo akizaa watoto watatu, hapo Kristo kwa chini, Uislamu utakuwa juu.
Utakuwa juu kwa sababu kazaa watoto wengi.
Kwa hiyo sasa walifanya mpango huo ili kuweza kuwateka akili Waislamu waliokuwa hajielewi, ili wazee wawili wanasingizia maisha magumu, sijui huduma. Lakini ndugu yangu Muislamu, nakwambia usiwe mpumbavu wala usiwe mwehu. Kama kwenu ni maskini, ni maskini tu, hata usizae mtoto wala hutokuwa tajiri kwa sababu tu unazaa watoto watatu.
kabisa,
Huo ni wehu, huo ni wenda azimu Katika Qur'ani haijakataza kama watu wazae kwamba wasizae kwa mpangilio.
kabisa.
No, Qur'ani inasema walwalidatu yurdhiuna auladahunna haulaini kamilaini timmu bima radhaat. Tayari wazae baada ya miaka 2 unanyonyesha, ukishanyonyesha basi tayari ule mtoto anakuwa tayari, anakuwa anahitajika mwingine kitaalamu.
Okay. Kwa Marekani unapiga vita nchi za Kiislamu, hawataki Uislamu uendelee kuenea katika dunia.
Na katika mazingira mbalimbali nakuwa wanatumia, ila kuna Waislamu hawajielewi, wanaona kama labda huu ni mpango wa nchi au ni mpango wa nani. Huo ni mpango, lakini ni mpango wa Marekani, lakini mpaka uwe talent na uwe unakaa na watu ndio ujue kama huu ni mpango wa Marekani. Tunaelewana, kwa sababu hata haya mambo ya kujiunga inakuwa na bendera pale ya Marekani.
Ndio.
Kwa hiyo lakini pili, sababu ya tatu ambayo kwamba inasababisha Marekani azipige nchi zile zile ni nchi ambazo hazitegemei msaada kutoka kwao.
Ndio.
Marekani ili ya kutawale au mtu yoyote ili ya kutawale katika maisha, si Marekani tu, mtu yoyote ili ya kutawale lazima unamtegemea. Sasa zile nchi ambazo kwamba zote zinategemea Marekani hazipigwi.
Ndio.
Kwa sababu ndo kashazitawala zile, kashazipata.
Yule alikuwa ni kama bwana wao.
Bwana wao, lakini Wanaendeshwa na bwana wao.
wanaendeshwa na bwana wao.
Lakini nchi za Kiarabu alhamdulillah, mafuta, saruji, tayari kila kitu. Kwa hivyo nchi za Kiarabu hazitegemei Marekani. Ina maana vile kwamba hazitegemei Marekani, ina maana sasa wao hawapendi. Wakati wale mbona sisi rais wa dunia, lakini wao Arabu hatutegemei sisi. Wale hawapendi wao ujitegemee, yani usiwaombe misaada. Wale wanapenda wao wategemee ili wakutawale na wachukue mali kutoka katika nchi yao, kwa sababu wanakutawala na kuchukua mali katika nchi yako ni wizi, wanakuibia kisaikolojia. Kwa hivyo ili sasa wakutegemee, ili sasa wao wategemee wao, wakupige, wakishakupiga wakuharibu, alafu unakuja kuomba msaada kwao. Ukishakuomba msaada kwao tayari ushaingia katika himaya yao. Kwa hivyo ni rahisi hapo kukutawala na kukufanya vyovyote wanavyotaka.
Kwa hiyo kwa mtihani.
Mbona Marekani husikii kama kazipiga nchi za Itali, kazipiga nchi za sijui Faransa, kaipiga. Mbona wale wenzake hawapigi? Wale wenzake ambao kuwa ni washenzi wenzake hawapigi wale. Kwa nini wanapiga nchi za Kiislamu sana? Lengo ni kusambaratisha Uislamu. Hiyo ndio pointi ya Marekani kwa mazingira yoyote ile. Hiyo ndio sababu kuu.
Ya Marekani kuwapiga Waislamu.
Naam.
Okay, ni vizuri sasa sisi serikali yetu ya Tanzania tunashukuru Mungu tuko na amani katika nchi yetu.
Naam.
Kipindi cha uchaguzi hapa kidogo walijaribu watu kuvunja amani, lakini tunashukuru Mungu uchaguzi ulipita salama na mpaka leo tuko tunaishi katika amani.
Naam.
Sasa je, serikali yetu ya Tanzania, kauli inayosema kwamba serikali haina dini hii imekaaje? Kama Waroma kule duniani ndio kunapopangiwa sheria zote na mambo mengi katika dunia, katika nchi nyingine, ya maana hiyo umepanga kule kule.
Ya dunia nzima, yani sio hapa Tanzania tu. Serikali ina dini na dini yake ni dini ambayo inapangwa kule Roma.
Roma ambayo ni Marekani.
Roma ni Italy.
Italy, okay.
Roma ni Italy katika kanisa la Vatican ambao kwa kule ndio anakuwa yule papa anakuwa yuko katika makao yake makuu.
Okay.
Yaani mambo yote ya dunia yanapangwa kule atakayofanyika.
Okay, ndio.
Kwa hiyo wakati kule ndio kunakopangwa hayo mambo. Tunaelewana eh? Kwa hivyo na kule pia ndio kwenye dini za serikali.
Okay.
Kwa sababu Waislamu kwa mfano wanapoenda katika mahakama wanakuwa wanahukumiwa kwa vifungu. Tayari wanahukumiwa kwa vifungu namba ngapi na fulani.
Fulani namba fulani fulani.
Lakini kisheria Muislamu akipelekwa mahakamani hasa hatakiwi ahukumiwe kwa vifungu.
Ndio.
Anatakiwa ahukumiwe kwa hadithi au ahukumiwe kwa kitabu ambacho kwa anamaanisha Qur'an.
Kitabu. Na Qur'an, naam.
Kwa sababu kina inasema wa man lam yahkum bima anzala Allahi fa ulaika humul khasiruna. Wa man lam yahkum bima anzala Allahi fa ulaika humul fasikuna.
Naam, naam.
Tunaelewana eh? Aya mbili hizo. Mtu yoyote atakaye hukumu kinyume na kile alichoteremsha Mwenyezi Mungu basi huyo ni kafir.
Okay.
Na vile vile yoyote alikuwa hakuhukumu na kile alichoteremsha Mwenyezi Mungu huyo ni fasiki.
Okay.
Tunaelewana eh? Kwa hivyo kwa nini sisi kwamba serikali haina dini lakini mbona tunahukumiwa na vifungu? Kwa hivyo serikali haina dini, ingekuwa pale sasa ukienda pale unaitwa John, ingekuwa pale kwa Biblia pap, manake ingekuwa hapana ubaguzi.
Hapana ubaguzi.
Pap unaitwa Juma, unaletwa msahafu wa hadithi, unahukumiwa kulingana na jambo lako.
Ndio.
Tunaelewana? Na tunasema hii kwamba haina dini hii kwamba ni kufunikwa macho, lakini ndani ya serikali basi udini upo. Mtu yoyote mtakapokuwa pahali mkawa tofauti kiimani, basi lazima udini utakuwepo.
Naam, naam, naam.
Na hii ndio maana hata Mama Samia wanampiga vita sana Kwa sababu kwanza ni kwa sababu tatu kuu.
Kwa sababu ni Muislamu.
Kwanza ni Muislamu, alafu ni Mzanzibari, alafu ni mwanamke.
Okay.
Tunaelewana eh? Alafu ni mwanamke.
Ndio.
Kwa hiyo kile ndio ambacho kwamba kinawauma kwamba kwa nini mimi si tunaongozwa na huyo? Tunaelewana vizuri? Kwa hivyo kile ndio ambacho kwamba wao wanatengeneza mazingira yale ya kuanzisha vurugu.
Okay.
Hata kuja hapa mfano mkuu wa kanisa fulani akaingia barabarani, wale wanakuwa wana watu ambao wanawatumia vibaraka Tunaelewana?
wanawatumia kama vibaraka au majasusi.
Sasa wale wakishatumiliwa, kwa sababu kama humtaki mtu muda mwingine huwezi kumwambia kama mimi sikutaki.
Ndio.
Lakini yale matendo utakayomfanyia ndo ambayo matendo hayo yatapelekea
yatakuonesha kama wewe huo hutakiwi. Hata wahenga walisema kwamba kufukuzaye hakwambii toka.
Kwamba hata kule wanamtukana Mama Samia kwa kupitia wale wanawake wawili Mange Kimambi na yule mmoja yule tayari.
Ndio.
Kwa hiyo wanachafua jina kwa kupitia wale watu. Alafu na wao wanafanya mambo, alafu wanazunguka tayari wanasema labda fulani kafanya hivi, fulani haonekani, fulani hivi. Lakini katika mazingira halisi ni kwamba nchi yetu ina amani, lakini watu ambao kwamba wanachochea wanakuwa wao huwa hawaji wao kama wao mbele za watu. Wao kuna watu wanatumia. Sasa wale watu wanaotumiliwa ndio wanaokuwa wanaingia katika matatizo.
Okay, ndio, okay.
Sababu wao wakishatumiliwa tayari wao wakishatumiliwa wanapata shida, alafu wale watu wanapanda ndege wanaenda zao Ulaya na familia zao hazipo hapa, zipo Ulaya. Tunaelewana, wala hawasomi hapa watoto wao. Na wao kwenda Ulaya fasta tu. Kwa hiyo amani ni jambo muhimu.
Okay.
Tunaelewana, amani ni muhimu na nchi inakuwa inaongozwa kikatiba na katiba inakuwa inatungwa na watu. Kwa hivyo na hao watu katika vifungu iko katika upande huo huo ambao kwamba wanapanga wenyewe huko ambapo kwamba ni Vatican. Kwa hiyo katika mazingira hayo, wewe ukisema serikali haina dini, tayari wewe kakae sehemu alafu utukane imani, alafu uone.
Hata mule bungeni we, hata mule bungeni we katukane imani yoyote alafu uone.
Utaona kama ina dini Utaona kama ina dini.
Mule so ni serikalini mule watu wanajadili mambo. So haina dini.
Ndio.
Kwa hivyo maanake pahali pako hapana dini, hata ukasema mambo ya dini hashughulikii, maana ndo hapana dini.
Hashughulikii.
Sasa kaseme vile mule bungeni au useme jambo utukane imani ya mtu alafu uone kama haina dini. Tunaelewana? Kwa hivyo ile kuwa haina dini ile ni filosofi za kisiasa ambazo ili tuonekane kwamba watu wote ni wamoja, tunaelewana, ili katika kuweka amani ni kitu muhimu, kwa sababu ni filosofi ya siasa. Sawa, ni kitu muhimu sana. Lakini kuna watu tayari wanao dini ndani ya nafsi zao. Tena ni watu wakubwa kabisa. Tena wengine wako karibu na viongozi wakubwa, wana udini kabisa. Kwa sababu sisi tulivyofundishwa kiimani ni kwamba mtu yoyote yule ambaye kwa kwamba si Muislamu, wewe hata ukamuona vipi katika nafsi yake huyo mtu ana vitu vikubwa Mwenyezi Mungu anasema ambavyo kwamba zaidi hivyo anavyovionyesha.
Ndio, maana kavificha moyoni.
Yani huwa Ana undani. Hata ukamuona vipi, maana yake ana undani, kuna jambo ana undani, kwa sababu mko tofauti kiimani.
Kiimani. Okay.
Kwa hivyo hamwezi mkawa sawa kwa sababu nyinyi mko tofauti kiimani.
Kiimani. Ndio.
Kwa hiyo masuala haya ya kwamba watu wengine wanatumiliwa katika kuanzisha fujo si swala zuri, kwa sababu amani ukiipoteza huwezi ukaipata kiurahisi.
Ndio, ni kweli.
Kuna mambo mpaka leo Libya wanavuka pale katika Suez Canal, wanaenda zao wapi? Italy, kwa sababu Libya na Italy ni karibu.
Okay, ndio.
Mpaka leo wanaenda kule wanajiuza tu, maisha magumu, njaa kali. Walikuja wakati wa fitina wale na Marekani, sijui Gaddafi kampindua nalo kapigana kwa wao ikawa wanauana. Sasa hizi wako wapi? Tayari ni nchi ambayo kwamba sasa hivi wanazalilika na maisha magumu balaa.
Hatari
Na ndio maana katika Marekani anaweza kakupiga yeye kama yeye au akatia fitina nyie kwa nyie mkagombana, alafu yeye apate kuwatawala.
Ndio.
Yeye apate Na Marekani ndio serikali ya dunia.
kuwatawala. Okay, ndio.
Na ukimpiga yule, maana yake kuna nchi nyingine zinakuja kushirikiana.
Okay, ndio.
Zinakupiga we. Nchi gani zile zilizokaa kule Vatican kupanga tayari, maana kwamba rais wa dunia ni huyu. Kwa hiyo atakaye kuja kujaribu kumpiga huyu, maana yake lazima na sisi tuingie kumkingia kifua huyu.
Yes.
Na wenzake Uingereza, Ufaransa, Italy, nani wote hao. Italy sio sana, lakini wote hao wao wale wenzake wale.
Kwa hiyo cha msingi nafikiri Waislamu tuungane, tuwe kitu kimoja.
Waislamu tuungane, tuwe kitu kimoja, tusikubali kutiwa kasumba za hapa na pale. Amani ni kitu muhimu, kwa sababu amani ukiipoteza unaweza kuitafuta miaka 100 huwezi ukaipata tena kama ile. Kwa hiyo Waislamu wanatakiwa waungane na Waislamu wenzi wao na wasiokuwa Waislamu, kwa sababu amani haihitaji Muislamu tu. Imani au amani anahitaji kila mtu.
Ndio.
Kila mtu akae na imani yake.
Yes.
Kama kuna mtu yeye mwenyewe anamchukia kiongozi fulani katika nafsi yake, basi ni yeye mwenyewe tu kwa matatizo yake.
Katika nafsi yake.
Lakini husikiliza sana hotuba za viongozi. Viongozi wanasema, lakini kwa nini kama mtu anadai haki au anataka kitu, kwa nini haji mwenyewe akasema kama mimi bana 1 2 3 ndio ninachotaka?
Mpaka mtume mtu.
Kwa nini mtume mtu au watu waingie mfano katika barabara, mfano waingie barabarani ili kuweza kuleta machafuko? Wewe nenda kwa moja, kila kitu kina sekta yake. Nenda sekta husika bana, nataka 1 2 3, mie na hili nadai hili hili. Kwa sababu haki inakuwa haidaiwi kwa nguvu.
Ndio.
Ukitaka siku zote upate haki, fuata sheria, utaipata haki yako.
Kabisa. Kabisa.
Lakini ukidai haki, ukifanya unadai haki kwa nguvu, unaweza hata usipate hiyo haki na ni haki yako.
Na ukapotea.
Na ukapotea mazingira kutatanisha. Tunaelewana? Hii ni kutokana na the way vile utakavyodai haki, itategemea utatumia njia gani. Lakini haki inawezekana ni ya kwako, lakini kwa the way utakavyodai inawezekana usiipate na ukapata matatizo.
Okay. Basi sawa, nafikiri muda umeenda sana na tushapata mambo mengi sana. Ndugu mtazamaji, kama kawaida yetu sisi ni kukuletea wewe vipindi mbalimbali ili uwe ni mtu mwenye kupata faida. Nafikiri vita inavyoendelea hii kati ya Marekani na Iran, Nafikiri ni vita kubwa sana, lakini tuombe dua kwa Mwenyezi Mungu vita vitulie, mambo yatulie, kwa sababu mpaka leo hata baadhi ya biashara nafikiri zitakufa au zitapungua au zitapanda bei kutokana na nchi hizi kupigana vita, au unasemaje?
Naam.
Ni kweli nilikuwa nazungumza na mmoja kati ya mama ambaye watoto wake wako Dubai. Wanasema zile nchi ambazo kwamba ni za Uarabuni zilizopakana na ile nchi ya Irani, anga imefungwa. Yaani maana yake ndege hazitembei. Unajua vita tena. Watu wako ndani kama vile corona, yani hawatoki. Tayari kila mtu anatafuta usalama wa maisha yake, kila mtu anatafuta usalama wa familia yake.
Ndio.
Kwa hiyo katika mazingira hayo basi ni kwamba biashara, yani mambo mengi, uchumi, kwa sababu vita vinakuwa vina athari nyingi katika jamii.
Yamestop. Ndio.
Kwa hivyo moja katika athari hizo ni kudumaa kwa uchumi, watu wanakufa, watu wanapoteza mali zao, majumba, magari, maduka, rasilimali tofauti tofauti zinapotea kutokana na vita, kwa sababu vita sio jambo zuri.
Ndio. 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 Ndio.
Ushauri wangu katika nchi yetu ya Tanzania, naomba tudumishe amani. Mtu kama ana imani yake, mwache aendelee kuwa na imani yake yoyote aliyokuwa nayo. Ikifika siku ya malipo, basi Mwenyezi Mungu ndo atakayemlipa kama imani yake sio sahihi au ndiyo sahihi. Lakini kitendo cha kuvunja amani au kushajihisha watu wakavunja amani si kitendo kizuri, kwa sababu unahatia watu ambao hawana hatia, unahatia kwenye hatia, ambao mwingine kakaa kwake ana kazi zake, anafanya maandazi yake apate kula na watoto, mwingine yuko katika duka lake.
Si kitendo kizuri. Ni kweli.
Hawa wote waliokuwa hawana hatia, inapokuja vita, hawa wote nao wanaingia katika hasara. Hata wao wala sio hasa katika wale wanaotumiliwa au katika wale walioanzisha fujo mfano. Hawa wote wao tunaelewana. Kwa hivyo kila mtu na akae na imani yake kama ambavyo ameamini, hakuna shida zote zi okay.
Okay.
Lakini ikifika siku ya Kiyama, Mungu atakwenda lipa ipi imani sahihi na ipi si imani sahihi.
Kweli. Kweli kabisa.
Lakini isiwe kutokana na imani yako ikawa una chuki na mtu au kiongozi fulani, wewe ukasababisha machafuko katika taifa au katika eneo lolote, baadaye wewe ukatengeneza mazingira kutokana na yule kiongozi, kumbe wewe ndio uliotengeneza hiyo chuki ya kusababisha matatizo.
Ndio.
Wewe kama una tatizo, sehemu husika zipo, watu watajua kusaidie vipi, kuwa mwazi. Na ukiwa na tatizo, bahati nzuri mfike yule mhusika, usiwe tu unazungumzia chini chini, hiyo haitakusaidia.
Ndio. Basi sana nafikiri muda umeenda, na usisahau kufuatilia vipindi hivi kwa sababu vina mambo makubwa sana. Cha msingi, ili upate vipindi kama hivi bora, bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza na alama kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila kipindi ambacho tukiposti. Hii ni media kwa ajili ya mambo mbalimbali, kwa ajili ya vipindi mbalimbali, na mtapata faida nyingi tu kwa uwezo wa Mungu. Sawa? Kwa cha msingi fanya hivyo na utapata faida kubwa sana. Bado madini yanakuja kila siku kila siku kila siku, naleta vipindi mbalimbali na mtaona na mtaenjoy sana katika media yetu ya Bongo Media. Hii ni media kubwa na itazidi kuwa kubwa, na Mwenyezi Mungu tunamuomba sana tujalie izidi kuwa kubwa zaidi hapa ilipo. Subscribe, bonyeza alama kengele, share kwa mwenzako, lakini pia angusha comment yako chini hapo. Umeelewa nini au una maoni gani katika kipindi chetu hichi? Weka comment yako chini hapo. Sina la ziada, tukutane tena katika vipindi vinavyokuja next time.